Kama Wakenya hatuwezi kukubali watu wachache. It doesn't matter who they are. It doesn't matter what influence they have. We are saying the people of Kenya will decide. Ni kweli ama si kweli? Tuko pamoja? And we are not going to get a person who is going to protect the interest, the business, the wealth, and the influence of a few people. We are going to get a president who is going to create opportunity for millions of Kenyans, jobs for millions of our young people, create wealth for everybody so that we can have a nation that we can all be proud of, not a few people to be proud of. Tunaelewana? Tumekubaliana watu wa Kitale? Tunakubaliana? Mimi nimekuja hapa jameni, na nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa. Hii Kenya inawezekana tuibadilishe, na kura zenu ndio itabadilisha Kenya. Wewe muungwana, usiende ukapiga kura bila kufikiria. You have to think, why are you voting? Sawa sawa. Upige kura mahali ambapo kuna mpango ya mtoto wako kupata ajira. Upige kura mahali kuna mpango biashara yako iinuke. Upige kura mahali unajua NHIF card utaweka kwa mfuko usilipe tena mabili ya hospitali. Na upige kura mahali unajua kilimo itainuka, wewe mkulima utaweka pesa kwa mfuko, tutapunguza gharama ya maisha. That is what you vote for. Upige kura mahali kuna maslahi yako.